Neema Bwana pamoja nawe. Thank you.
Asante sana kiongozi wetu, Mungu akubariki. Tunaweza pigia Yesu makofi mazuri kama tuko hai. Niseme mbarikiwe na Jehova akakutana na hitaji lako la moyo wako ambalo huenda limekusukuma. Bwana asifiwe. Ni vyema tujifunze kuongeleshana kwenye madhabahu ya Mungu, kwa maana tunapoingia hapa tunaingia kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mtu. Kwa hivyo niseme ni asubuhi njema ambayo Mungu ameonelea ni vyema atupee hii siku tukamtumikie, kisha akiwa na mpango mwema wa kutubariki. Hebu tupigie Bwana makofi tena. Mubarikiwe. Neno langu la asubuhi ya leo, neno la Bwana, nataka tujue ya kwamba tusijidharau tena, kwa maana tuwabarikiwa kwa Mungu. Tusijidharau tena, maana sisi tuwabarikiwa wa Mungu, bali tunachohitaji ni subira. Tukuwe na ile subira tu, kwa maana already tushabarikiwa. Bwana asifiwe. Nataka leo tuongelelee mahali baraka zetu zinapoteleana, maana tunaambiwa kila siku tumebarikiwa, lakini hatujui baraka zetu zinapoteleanga wapi. Kazi ya ibilisi ama kazi ya shetani, sababu nimesema tumebarikiwa, tunachohitaji kuwa nacho ni subira, kule kungojea. Nayo kazi ya shetani tunataka kuigundua siku ya leo. Kazi ya shetani ni kukuja kuingilia ile subira. Wakati unangojea, shetani kujanga anaingilia kule kusubiri kwako. Adui, kumbuka kwanza, ana nafasi ya kuchukua baraka yako. Bwana asifiwe. Shetani hawezi akachukua baraka zako, usidanganywe na mtu hata kama ni mchawi. Kile shetani anafanyanga, anakujanga anaingilia baraka zetu. Kule kungojea, aanze kukuonyesha ni kama haujabarikiwa, ni kama mwenzako amebarikiwa kukuliko, ni kama umechelewa kuoleka ama kuoa, ni kama umechelewa ama umepitwa na wengine kwa utajiri.